Ebana, hii ni Bio Media kwa mara nyingine tena iko imejifumbata katika kukuhabarisha kabisa. Mimi ni Official Rose D. Karibu kama ndo kwanza unatazama Bio Media hii leo, nikukumbusha usubscribe, gusa alama ya kengele, lakini pia usisahau kushare, kulike ili hatimaye uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Leo tunakusogezea taarifa ambako mama mzazi wa Hamisa Mobetto amefunguka mazito kuhusu madai ya kuiba mume wa mtu. Hii aibu jamani, mtu mzima hovyo. Stori ambazo zimekuwa ni trendi kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na stori ambayo inamwangazia mama mzazi jamani wa mwanadada msanii na mwanamitindo Hamisa Mobetto, Shufaa Lutigunga kudaiwa kuvunja ndoa ya mfanyabiashara Jessica Kikumbi. Sasa kinachoelezwa ni kwamba Mama Hamisa ana uhusiano na mume wa Jessica na ndicho kilichosababisha ndoa hiyo kuvunjika, na ingawa mwanaume huyo ambaye ni mdogo kiumri na mama huyo ni Serengeti Boy amegoma kutoa talaka kwa Jessica. Unaambiwa sakata hili lilifanya waandishi wa habari kuweza kumtafuta Mama Hamisa Mobetto ile kufafanua kwa uzuri kabisa na Watanzania wajue kile ambacho kinaendelea, kama kuna ukweli pengine wowote ikiwamo kutoka na Serengeti Boy kama inavyovuma mitandaoni, basi watu waweze kufahamu. Mama Hamisa bana aliulizwa swali, anaambiwa na waandishi wa habari, wewe unajua ni mtu mzima kidogo, ni kweli una Serengeti Boy kwa sasa? Mama Hamisa akajibu akasema, wewe unanijua mimi mambo yangu huwa siri, yani private sana, na watu wanahangaika sana kutaka kujua maisha yangu binafsi, naishi vipi, na ndio maana kila wakati huzua mambo tu ambayo hayapo kabisa kwangu, ila kwa kuwasaidia tu leo Watanzania niwaambie mwanaume wangu wa sasa sio Serengeti Boy, ni gentleman, anajielewa na ni mtu mzima mwenzangu. Sasa hizo habari za Serengeti Boy zimetoka wapi? Lakini Mama Hamisa anaulizwa swali la pili na waandishi, anaambiwa vipi kuhusu madai ya kumchukua mume wa Jessica Kikumbi, hii imekaaje Mama Hamisa? Mama Hamisa anasema sina jibu lolote na siwezi kujibu huo upuuzi wao, ila kama iko hivyo basi fresh tu, kwani kuna tatizo gani ikiwa kama mwenyewe anatangaza hivyo na watu wanasema? Uzuri mimi huwa sifuatilia habari za kusikia sikia, ninachojua mwanaume niliye naye sijamkuta na mtu. Kwanza mimi huwa naogopa sana wanaume za watu, hivyo mwenye haya madai sina comment yoyote ya kujibu na sina muda wa kujieleza. Nye ni hatari unaambiwa. Lakini aliulizwa swali kuhusiana na tuhuma za kuzipata. Mama Hamisa akasema hizo tuhuma nimezisikia, ni kweli, mimi kwangu hazina mashiko yoyote, acha waongee tu, kwani ndio itakuwa kwangu mara ya kwanza kuzungumziwa. Watu tuko busy bana kutafuta pesa na kufanya mambo ya maana na sio kufuatilia mambo ya mitandaoni. Ni hatari sana. Anaulizwa swali lingine Mama Hamisa kwamba vipi una ndoto za kufunga ndoa Mama Hamisa? Anasema jamani, akaweka kijicheko hapo, anasema hii ni ndoto ya kila binadamu. Sasa mimi ni nani nisiwe na hiyo ndoto? Jambo la heri hilo. Anaulizwa swali madai yako yakoje? Yani yakoje? Sasa inasemekana mfanyabiashara na mmiliki wa baa za kitambaa cheupe mrembo Jessica Kikumbi ameporwa mume na Mama Hamisa. Na madai haya bana, mtazamaji wa Bio Media anaendelea kudai sababu kubwa ya Mama Hamisa kuwa na mwanaume huyo ni kutokana na Jessica na mume wake kutengana mara tu baada ya Jessica kufumwa na mwanaume mwingine. Lakini hata hivyo right now mume wa Jessica hataki kutoa talaka na yupo na Mama Hamisa wakiendelea kuenjoy tu maisha. Waandishi wa habari hawakuishia hapo, waliweza kuzungumza tena na Jessica mwenyewe na kumuuliza madai hayo, na alikiri kuachana na mume wake, hivyo anahitaji talaka yake tu, ndicho ambacho kilibaki. Jessica anasema ni kweli nimeachana na mume wangu na hataki kunipa talaka. Mimi ninachotaka anipe talaka yangu ili basi kila mmoja awe na maisha yake, na ndio maana mwanamke aliyekuwa naye nilimtumia meseji anisaidie kumwambia anipe talaka yangu, na akakubali kumwambia hapa nipo nasubiri talaka yangu. Akaulizwa swali, anamjua aliyemchukulia mume wake? Jessica akasema ndiyo, namjua mume wangu alipo sehemu, yaani kiufupi najua yupo na mwanamke gani.
Lakini pia Jessica, baada ya habari hii kuandikwa kimafumbo kwenye mtandao wa Instagram na ukurasa mmoja wa udaku, Mama Hamisa amemchukua mume wa Jessica. Jessica alionekana kucomment kwa kusema da, huku akicheka na kuendelea kuandika anataka talaka yake maana mume wameshamchukua. So Jessica anaendelea kucomment kwenye page ya udaku mara tu baada ya video ya Hamisa Mobetto na ex wake kuwekwa kwenye mtandao wa Instagram ya page hiyo, na Jessica alisema na mama yake kamchukua mume wangu. So hii inadhihirisha moja kwa moja kwamba bana Mama Hamisa amemchukua mume wa Jessica Kikumbi, na Jessica right now anachotaka ni talaka yake. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Biomedia katika hili? Je, mama mtu mzima kuwa na Serengeti Boy tena mama wa msanii maarufu iko sawa ama ni kutiana aibu? Andika komenti yako kunako comment section. Baada tu ya kuandika, mimi nitaiangazia, nitaisoma kunako next video. Uwe na wakati mwema mtazamaji. Mimi ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Karibu katika kutufuatilia zaidi na taarifa mbalimbali, michezo, burudani, habari za kijamii, habari za kisiasa unajipatia kupitia channel yetu. Uwe na wakati mwema, bye bye.